Mussa Mahubiri Channel, tumaini lako katika maisha.
Pamoja tuungane, tuimalize kazi ya Bwana.
Baada ya kugeuza hivi akaona mnofu. Mnofu wa nguruwe huwa umechanganyika na futa. Yaani mafuta yamekuwa yameungana jumla. Yaani unaweza kukuta nusu ni nyekundu na nusu ni nyeupe. Mmoja akashtuka akasema, kulingana na hali halisi. Sema, sasa unajua tulikuwa akaanza kumega tu gari na piga, tumieni jamani, tumieni. Tumieni. Sema, unajua ni hivi. Unajua yani nguruwe mwenyewe alikuwa yuko nguruwe mwenyewe nimetoa topa kwa kaka yangu hapa. Yaani yuko vizuri. Yaani yuko vizuri na nashukuru wageni wangu mmefikia kwenye sehemu nzuri kabisa na mboga iko vizuri. Anasema akajiuliza swali kwamba nikatapike au nao akasema, asante sana bwana. Sana, lakini na siku nyingine ameshinda kueleza kwamba sisi ni Wasabato tutufanyiaje bwana? Sema na siku nyingine bwana. Mwenzake sasa akaona sio aende ya mwisho. Kwamba hata hivyo bwana, hata hivyo kama ni kula tumeshafanya nini? Tumeshakula. Jamaa akaamua kuendea nyingine ya mwisho mwisho. Mwenzake na akasema mwisho wapi? Jamaa anaona kama bwana na mimi bwana ndio hivyo hivyo bwana, mimi ndio walipotoka akaanza kulaumiana, ubebe choni. Ubebe choni muri mwangu sana vitu. Aruge benangu kama bolo. Wakaanza kulaumiana kwa Kisukuma kwamba wewe John ndio ulikuwa wa kwanza kuna nini kuyaelemea hayo mafinyango kwamba sasa kwani wewe ulichelewa? Sio ulipiga. Naona tumekuja kuzifahamia. Basi bwana ni kuungama tu. Hata hivyo Mungu atusamehe. Maana hata hivyo dai tamani ngo hivi. Itakuwa tengene ngo dai tamani. Wakaanza kujifariji tu. Danieli akatembelea jiko aone likoje. Sikiliza nikwambie, anayempenda Mungu hukagua, hupima kila upepo. Usiende kichwa kichwa huko unakokwenda kuhubiri, kusambaza neno, kupeleka vijizu nyumba kwa nyumba, pima upepo. Upepo umekaaje? Mfano wewe ni mwana wa kike ndugu yangu, hodi karibu, tumewaletea injili. Unaliona jamaa lina bukta la katishe. Mambo ya haya hayo. Utakuwa wakataza kwamba tunapoleta injili mwe na suruali. Unaweza ukapiga hodi, karibu karibu bwana. Kumbe wanawake hawapo, wametoka kidogo. Na hodi karibu. Na wewe umevaa kiinjilisti. Mwinjilisti lazima aoge, mwinjilisti lazima apige kidogo karoshe, mwinjilisti na mapauda. Hebu sema powder. Msiende kutuaibisha na uinjilisti wa ajabu ajabu. Mtoto wa kike alafu unaingia kama nimeleta habari njema, lakini akikuangalia usoni hata uliyemletea habari njema sema umeleta habari za namna gani? Habari njema ndugu yangu, si nimefundisha kama msikia hapa mkurugenzi anaambia tabasamu. Mkurugenzi atuambia tabasamu. Habari njema, ukitabasamu hivi hapa ninaona kuna kisambu, huku kuna mkubi na maharage kidogo, huku kuna vichwa vya dagaa vilivyobaki jana ulivyotafuna jana. Habari njema. Habari nini? Habari njema. Huku kama kijana hivi. Taturushia mwisho wake mavisambu yako ya jana. Vizuri kiinjilisti, hebu sema kinamna gani wewe? Injilisti. Mswaki umepigwa ki? Nywele zimechana ki? Uso ki? Blouse ki? Sketi ya ki? Kiatu cha? Ukalipigia hodi. Una attract maana sasa uko vizuri na unang'aa utukufu. Jamani, kwa kwenye bukta za t-shirt. Chunga! Sivyo ukasema ni karibu, karibu ingia ndani. Karibu. Karibu ndani, karibu ndani. Ina bukta na t-shirt. Na unasema kwamba homo injilisti lolo. Sasa injili inasema hivi. Injili jamani, na kucheki na kusema kwamba huyu naye bwana ni zaidi hata huyu naye ni zaidi hata wanaoishi wapi hapa.
Eleza mama. Yaani ni hivi, Yesu anakuja mara ya pili na ni upendo. Upendo wa namna gani? Upendo. Eleza kwenye upendo vizuri hapo, kwenye upendo. PIMA upepo. Haleluya. Ukiona yuko peke yake namna gani, anambia baba, nina habari njema, lakini hebu lete viti kidogo tukae hapa kwenye hewa. Peupe kwenye waulize wenzako. Wengine walibakishaga humo wakakimbia wakaacha blouse, mwingine akaacha. Aliyepeleka habari njema ameacha Biblia humo ndani, kumbe limemnukia lile Danieli, lihubiriwa lenyewe limemnukia nalo limhubiri. Wenye hekima kama Danieli wanakagua na kuona hali ya hewa ilivyo, kwamba kulingana na hali halisi hapa ni ikulu kwa wapagani. Lakini Danieli akasema hapa ni ikulu, lakini ni kwa watu gani? Kwa wapagani. Usimwamini mpagani. Kijana anazungukia kuelekea jikoni, anakutana na kichwa cha nguruwe aliyekatakata, kichwa limeachwa hapo. Danieli akasema moja, kile chakula tulichoambiwa chakula cha mfalme chini. Anapozunguka zunguka kuangalia masufuria yanayokaangwa, akakutana tena na nyama zilizo. Mgeni akikosa masele umechinja mbuzi, hamjaelewana vizuri. Kumbe ni kwa Nebukadneza. Kumbe Nebukadneza anaweza kawa muha tu. Anaweza kawa Mkuria tu na msukuma fulani tu. Maana na yeye alikuwa anachinja, anachinja, damu inakaangwa pamoja na nyama. Danieli anakumbuka mafungu ya Biblia. Mimi ni Myahudi, maandiko yanasema usile nyama pamoja na nini? Au na hata napo sitafanya nini? Sitakula. Anazunguka zunguka kucheki hali ya hewa. Akasema kumbe kuna masufuria ya nguruwe, kuna masufuria ya nyama sawa za mbuzi na za ng'ombe na nini, kwa mfalme pojo pojo ni mengi. Lakini akasema sasa kama mwiko unakoroga kwenye nguruwe, unakoroga na unakoroga. Hapa dawa ni kutofanya nini? Ni kutokula vyote. Walipoivisha akaona wanabeba, wanatoka ikulu ya mfalme. Ikulu ya mfalme kwa ramani ya mji wa Babeli wa wakati huo ilikuwa upande huu wa mashariki. Ukivuka lazima uvuke ule mto Frati unaopita mle katikati ya mji. Chakula kikiiva kinabebwa kwanza, kinapelekwa kwenye ile sanamu kubwa linaitwa Marduk, ambalo ndio likuu la miungu yote ya Babeli. Miungu iliyokuwepo mle ni 180. Lakini huyu Mungu akachaguliwa awe mkuu wa miungu mingine, asimamie kazi zao na kukagua. Sanamu inatembea. Hivi ukishaanza kuabudu tu, yaani ukishaasi na akili inafanya nini? Inaharibika. Eti sanamu moja ikawekwa iwe mkuu wa sanamu zile zingine, hakuna watembelea na kukagua kazi zao. Inatembea hivi. Wakapeleka vyakula, Danieli anaona kwamba wanaweka vyakula, wanaomba oh, asante Mungu wetu mkuu Marduk kutupa chakula hiki, tunaomba sasa tushiriki chakula chako. Fungu la 8 la Danieli 1 nalipenda. Anaporudi kwa wenzake, Biblia inasema Danieli akakusudia hatajitia unajisi kwa chakula cha nani? Cha mfalme. Dini ya hiari ya peke yako, usimlazimishe mtu. Alikuwa na wenzake hao, angeliweza kwenda kuambia kwamba jamani, tukataeni kwa pamoja. Hakumobilize. Alipofika akasema swala la dini ni la kwangu mwenyewe. Biblia inasema kwa kutumia, inatumia lugha ya umoja. Danieli akakusudia moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha nani? Cha mfalme. Na wenzake nao wakaitikia, kama ni hivyo na sisi hatuli. Ni ugenini na ni watumwa, lakini bado imani yao haishuki kwa sababu ya utumwa. Imani yako isishuke kwa sababu huna hela. Usiuze dini yako kwa sababu huna hela. Mtu asikutishe kwa sababu anazo. Kama sikia dada, uongo mbaya, yani mimi roho yangu imesha mbaya, yani umeniwin sana, yani uongo mbaya, utakula mema ya nchi, kula mambo mengi mazuri namna gani vipi? Ukisaini tu sasa hivi kwanza unaruka 500,000 mkononi mwako. Mwambie siuzi utu wangu, imani yangu, hata kama sina hela Ingekuwa labda vijana wa siku hizi na kina mama wa siku hizi na kina baba wa siku hizi wakwepa upepo, eh? Wakwepa nini? Wakwepa nini? Ndio kwamba sikiliza, dini iko sawa dogo, sawa, lakini kulingana na hali halisi, ndugu yangu, hapa tuko utumwani. Cheki kwanza majumba yenyewe namna gani, hujui chochote hapa ndugu yangu. Wewe piga mambo ya dini, si tunaendelea. Nataka kukurufishia zali hili likiamka mwanangu tutaenda wapi? Sikiliza. Wewe tuliza bora. Jifanye kumanda vapo na manda vapo. Upepo unapita kisha unasimamia.